Karibu watazamaji wetu tuweze kuzungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanajiri kwenye soka la Tanzania. Stori kubwa kwa sasa ni ujio wa kocha Sead Ramovic kwenye kikosi cha Young Africans kuchukua mikoba ya Miguel Angel Gamondi. Watu wengi kwa sasa najua wana hamu ya kutaka kufahamu ni mwalimu anayependa kutumia mfumo gani, ni mwalimu ambaye anapenda kutumia mbinu gani. Tunaye mchambuzi wa soka lakini pia ni mwalimu na ni kocha Zuberi Mkalaboko.
Kubwa na mazingira mazuri. Kocha huyu anapata presha kubwa na mazingira mazuri. Kwa Yanga kocha kaenda kwenye presha kubwa na mazingira mazuri, itamsaidia.
Na wale vipi wanaozungumza kwamba ametoka kwenye timu ambayo amefundisha mechi 6, ametoa sare 2, amepoteza michezo 4.
Unataka ujue amefundisha kwa nyakati gani, timu ikiwa iko vipi. Kwa sababu sio kwa timu inayofungwa ina kocha mbaya. Nikuulize, Gamondi kocha mbaya?
Sio.
Mbona kafukuzwa Yanga?
Kwa sababu kafungwa mechi 2.
Naye huyu mechi 6 na huyu sio mwenyewe katoka mwenyewe kaona timu kama haina haieleweki.
Na kule yuko mkiani kabisa.
Unadhani Gamondi sasa hivi anaenda kuchukua timu? Gamondi anaenda kufundisha timu kubwa kuliko Yanga. Tuko hapa. Na hatumalizi miezi miwili. Si unanielewa wewe? Dirisha dogo la mwezi wa 12. Gamondi anaenda kufundisha timu kubwa kuliko Yanga. Wote tutashangaa hapa. Na macho yatawatoka. Na usishangae kwa mtu hata na national team, timu fulani kapewa. Yule Miguel. Ndio football. Sasa hiyo ni kitu yote ambacho tunakitazamia tukiona.
Kwa hiyo kuna namna ambapo mashabiki wanapaswa kuamini kwenye sayansi zaidi kuliko masuala yale ya nje ya mchezo.
Bahati mbaya sayansi ya mpira haisemwi sana, na hata ikisemwa kila mtu anaamini anajua. Unajua kuna kitu kibaya kujua kabla hujui. Kujua kabla hujui unakuwa ni shida, maana ukiambiwa kinachotakiwa kuwa unaona unabishi, unadanganywa. Mashabiki wanaamini kile ambacho hawana. Lakini kama watu wangekuwa wanafuata sayansi ya mpira, hayo yote tusingekuwa tunayaona.
Mzungumzia vipi Sead Ramovic kimbinu zaidi? Wewe kama kocha najua unaelewa zaidi vitu vya kitaalamu ambavyo vitakwenda kumsaidia kwenye kikosi cha Young Africans.
Sead Ramovic hatoi uhuru kwa wapinzani, ambako wengi ndio mnasikia wanasema high pressing game. Eneo lote la kiwanja kwake ni sehemu ya mapambano. Kwa lugha rahisi ndio hatoi uhuru kwa wapinzani. Anataka timu yake ikae kwenye maeneo yote sahihi ikiwa na mpira, ikae kwenye maeneo yote sahihi ikiwa bila mpira. Maana yake wachezaji wa Young Africans wanakwenda kukimbia kilomita nyingi kiwanjani. Faida ya kukimbia kilomita nyingi kiwanjani, mapambano yanakuwa hatua ya kwanza mbele. Mapambano yanakuwa hatua ya kwanza mbele kwenye mpira, mapambano yanakuwa hatua ya kwanza mbele kwenye bila mpira. Maana yake timu yao haitoi wepesi kwa wapinzani. Sasa ni mfumo mzuri sana, lakini unahitaji nguvu, kasi na kujitoa kwa wachezaji.
Wataweza kina Chama?
Sina shaka kocha yoyote kazi yake ya kwanza ni kurejesha timu kwenye mfumo anaotaka kucheza, ni kuwafanyia hamasa wachezaji aweze kuwa promote, lakini vile vile kuwahamasisha, kumotivate na kuhamasisha, lakini kuwagawia majukumu ya usahihi wa kutimiza mifumo hiyo. Wachezaji yoyote ama mchezaji yoyote anaweza akacheza mfumo wote wa kocha endapo kocha atahitaji acheze hivyo kwa maelekezo sahihi. Kinyume na maelekezo sahihi, maana yake kwenye timu ya wachezaji 25 atapata tu mtu mwingine ambaye atapata nafasi ya kucheza na akamwamini. Sasa kwa namna ambavyo kocha huyu anacheza, na ukiangalia hawa ni makocha wa kisasa wa mapinduzi makubwa yaliyofanywa Ujerumani kuanzia miaka ya 2000, ambako wametuzalishia makochi wanaofundisha soka la kasi sana lenye kuhitaji vita ya wazi na mapambano. Ndio sasa hivi utaona makocha kama wakina Sebastian Hürzeler pale Brighton, makocha wengi wa Kijerumani wakina Hansi Flick wanatengeneza tactician coach. Wenzetu kocha sasa amekuwa ni mbunifu na ufundi. Kwa ukimuita tactician coach ni coach mbunifu na ufundi. Wako ma technician, lakini siku hizi Wajerumani wametuletea tactician coach. Makocha ambayo wabunifu na ufundi, mbinu na ufundi wanaviweka katika uwiano wa pamoja, kwa sababu kazi nyepesi kwenye soka ni kuamuru ufanye nini na mpira. Sasa unapoamuru ufanye nini na mpira, lazima uhitaji muda na mpira, lazima uhitaji nafasi na mpira, lazima uhitaji mwelekeo na mpira. Sasa makocha wengi kwa kujua hiyo wanahitaji total complete control of the game. Wanahitaji kumiliki mpira kwa kiwango kikubwa kwenye mapambano. Sasa kumiliki mpira kwa kiwango kikubwa kwenye mapambano sio kwenye positioning peke yake, ni namna ya kucheza kwenye maeneo sahihi kwa faida ya timu. Coach Sead Ramovic ni coach ambaye kajipambanua hivyo. Ukimwona na TS Galaxy yake, Kwa bahati mbaya ni timu ambayo nimesema mara kadhaa, yeye ni kocha ambaye hana tangible football success, kwa maana kwamba ana mafanikio makubwa ya vikombe, lakini ni kocha ambaye anavutia timu yake ikicheza, anakuonyesha tofauti timu yake ikicheza, na haswa anapokwenda kucheza na timu kama Young Africans ambayo ina top top talent, watu wategemee anakwenda kucheza soka ambalo hawapi nafasi wapinzani, hawapumi.
Dula Aluminium Glass ni wauzaji na watengenezaji bora wa kabati, madirisha, milango, bila kusahau partition bora kabisa na za kisasa kwa kutumia aluminium glass. Ofisi zetu zipo Kitunda Lelini, bila kusahau pia ofisi zipo maeneo ya Buza kuelekea kwa Mpalange.